Yaani nyinyi wenzenu wako darasani sasa hivi, nyinyi mko huku, si ndio hivyo? Alafu iko nini ulichokishika?
Hii calculator.
Ina wanafunzi wajinga wajinga kweli. Yaani hii ni calculator hii. Emlete kwanza, hii ni calculator. Ha! Ni wapumbavu. Wenzenu wako darasani kwenye vipindi wanasoma, nyinyi mko mnaangalia picha za utupu. Ni wapumbavu kweli. Alafu hizi nywele si nisha wakataza hizi mzinyoe hizi. Wewe na hiki ni nini? Yaani baada usome unaendekeza upumbavu. Sasa ndo nini hiki? Hiki ndo nini? Sasa nyinyi washenzi. Sasa sikia. Mchague moja kati ya hii simu niende nikaikabidhishe ofisini na mfukuzwe shule, au kuna simu pale zimekamatwa pale ofisini nimeziona za wanafunzi wenzenu. Tufanye hivi, mwende mkazibe mniletee.
Hilo tunaliweza hilo.
Tunaliweza.
Hilo dogo.
Sasa fanyeni hivyo, alafu baada ya hapo nitaelekeza sehemu ya kuniletea. Sawa?
Hamna shida.
Ah, kimbia darasani.
Sasa umeona hiyo njia? Huyu ticha nishakwambia, huyu ticha ni lijinga linaenda kuiba kule linatuagiza tuzinde tukaibe simu kule.
Mjinga
Sasa mimi nilichokigundua mwanangu hapa.
Lijinga sana.
Wewe tangu tukiwa form 1, form 2, form 3 na leo tuko form 4.
Ndio.
Si umeelewa? Tangu tukiwa huko sisi ni kama mapacha. Umeelewa? Sasa hatuwezi eti tukamkabidhisha boya yule ticha kaja juzi hapa tukamkabidhisha zile simu zote. Hatuwezi hata siku hii, hata siku moja. Sasa sisi unajua ile danganya toto eh? Tumempa danganya toto. Kwa hiyo baadaye tunarudi pale staff kwake pale, tunaziba zile simu, afu then tunamfanyia kitu kingine ambao hiyo ni kubwa kuliko. Umeelewa mwanangu?
Ndio, naelewa hilo, naelewa kinoma.
Sasa tukifeli kwenye kuiba simu tunamfanyia namna yoyote ile.
Au unajua nini? Mi kuna kamsitu fulani najua pale pana upupu mwingi sana. Na sisi unajua napenda kukaa pale kwenye msonobari. Nenda uchukua ule pupu unaweka upupu pale atajikuna yule.
Sema mimi nakwambia hivi. Wewe jamaa wewe. Wewe jamaa una roho mbaya kuliko.
Mimi na roho mbaya kinoma yani. So yani
Yaani una roho mbaya mpaka inafikia hatua shetani mwenyewe anakuogopa. Umeelewa? Na ndio maana siku ile yule dem nani yule wa form 3 yule.
Aisha.
Ulimpelekea moto. Wewe jamaa una roho mbaya yani wewe. So poa. Sema nini? Hiyo ya upupu na hizo njia zingine zote tunamfanyia yule teacher yule. Ataogopa muda mrefu.
Tunamwangamiza.
Tunamwangamiza.
Au ataondoka hata shule yenyewe, atahama kabisa yani.
Na tukifanikiwa kuiba zile simu zile, yule fundi lama yule, si unamjua? Tunaenda kumuuzia zile.
Namjua.
Sema tuwezao mwanangu, tuwezao.
Tunapiga hela tenzetu bwana.
Hivi wewe ni mzazi wa Losi Amasha au ni mlezi wake tu?
Mimi ni kaka yake, mimi ni kaka wa Laus Amasha, ni mdogo wangu. Nikitoka mimi Ndugu zangu kama wanne mbele anafuata yeye.
Sasa bwana kaka Walausi Amasha, lengo la kukuita hapa ni kukuelekeza kuwa jambo la kwanza, Lausi Amasha sasa hivi academic hayuko vizuri kabisa, kwa maana ya kwamba ufaulu wake umeshuka.
Yaani mwalimu, ukiniambia Lausi mdogo wangu mimi Lausi matokeo yake yameshuka, unanichanganya. Kwa sababu matokeo ambayo yanakuja pale nyumbani ni A B A B, na yule ndo tumempa jina la genius wa familia yetu. Yaani kwenye familia yetu sisi ndo sasa unavyoniambia yanapungua. Hiyo jana toka analetea mtihani wake ana A.
Sasa kitu ambacho hujakifahamu ni kuwa labda matokeo ya mwezi huu hajakuletea, kwa sababu hata mwenendo wake hapa shuleni sidhani kama kuna mwalimu anampendeza. Yaani amekuwa ni mtovu wa nidhamu sana, na amekuwa ni mtu ambaye anasumbua sana walimu wa nidhamu. Kesi zake za kinidhamu ziko nyingi sana pale ofisini, na tumejaribu kukaa naye chini tukumuelekeza, lakini bado bado kabisa.
Hivi mwalimu, wewe unaongea vizuri na walimu wenzio kweli? Kwa sababu juzi mimi nakwambia mdogo wangu mimi ni genius. Lausi ni genius kwa sababu juzi amekuja na simu smartphone. Tukamuuliza umetoa wapi? Akasema walimu shuleni wamempa kama zawadi kwa sababu ana nidhamu kubwa sana. Hata mimi unanichanganya sana mwalimu.
Yaani mwenendo wake hapa shule hauko sawa, na nakwambia hivyo kwa sababu unavyoniambia kuwa eti kupewa simu si shuleni kuruhusiwa sijui kutumia simu. Hivi kuna shule ambayo inaruhusiwa kutumia simu?
Nilishangaa pia, lakini alisema ni kwa sababu ya nidhamu yake mpaka akaruhusiwa.
Sidhani kama kuna shule ambayo wanaruhusu kutumia simu. Juzi tu hapo nimemkuta yuko na mwenzake chooni wanaangalia video za utupu.
Fika mbali.
Sidhani kama kuna shule wanaweza kumpokea yule mdogo wako kwa utovu wa nidhamu ambao kauonesha hapa shule.
Sasa mwalimu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mnaishi naye, ndio ambao mnamjua vizuri, Unashaurije hapo? Una maana inaonekana ni muongo sasa kumbe.
Yaani cha kukushauri labda au pengine ujaribu kukaa naye chini kwa kina,
Nikae naye chini.
uongee naye vizuri, pengine anaweza kukuelewa, kwa sababu sisi walimu tumejaribu kukaa naye chini lakini hakutuelewa kabisa.
Unajua mwalimu, mimi nitamvunja. Yaani mimi nikisema tu nikaa naye mimi nitamuumiza. Nitapiga niue. Kwa hiyo mimi nahisi nyinyi ndio mngekaa naye, mkaongea naye vizuri. Ikishindikana peleka kabisa polisi. Maana nikikaa naye mimi ndio nitaenda polisi.
Sawa, nimeelewa. Tufanye kitu kimoja. Lausi Amasha, ningetoa pendekezo kuwa apeleke kwa mshauri.
Sawa. Wa shule lakini sio huku mtaani. Mimi nitamvunja.
Nitaongozana naye nimpeleke kwa mshauri, pengine anaweza akamuelewa.
Basi sawa. Hiyo sawa. Na nisimkute sawa sawa mwalimu.
Basi sawa, nafikiri tutawasiliana.
Na mimi namba zangu zile ikitokea tu kingine lolote, wewe niambie.
Sawa, nitakupigia simu.
Sawa mwalimu, asante sana bwana.
Shukrani. Afadhali nimekuona Maria, kwa sababu ile wiki ambayo mimi nakutongoza ndio wiki ambayo umepewa suspension. Hivyo vipi kuhusu ile ombi langu ambalo nilikuelekeza?
Ina maana bado hujakata tamaa kuhusiana na hilo ombi lako. Alafu pia si nimeshakwambia kuwa sikutaki. Yaani hujaona walimu wenzako huko, umeniona tu mimi Maria.
Sasa Maria, yeye ninavyokuambia nakupenda, namaanisha kutoka moyoni kwamba nafikiri kila kitu kitakuwa sawa kwa na mimi.
Sikiza nikwambie mwalimu. Yaani mimi kutoka ndani ya moyo wangu Yaani sikupendi na sikuhitaji. Yaani kiufupi na mtu wangu ambaye mimi ninampenda kwa dhati na tunapendana na siwezi kutoka na mwalimu wangu. Wewe yaani unadhani wanafunzi wenzangu watanichukuliaje? Au jamii nzima itanichukuliaje mimi?
Achana na jamii Maria. Wewe nikubalie ombi langu, utafurahi. Nitakupa mipesa, utakula, utavaa, utakunywa, yani kila kitu. Bata kila wiki mimi nitakuwa nakutoa. Tunaenda huko tunaenjoy nini.
Sikiza nikwambie mwalimu, yaani ukisema kuhusiana na bata sijui nini kunitoa out, mimi vyote hivyo sivihitaji. Ina maana yaani mpaka sasa hivi hapa nimepewa suspension na inaisha Jumatatu. Unataka uniongezee tena janga lingine? Mimi sitaki kwa kweli.
Sasa sikia hapo. Yaani kesi zako zote mimi nitakuwa nazimaliza, yani usijali. Yaani kesi zako zote ambazo zitakuwa zinakuhusu, sijui Maria akachelewa, sijui shule, Maria sijui hajaandika, yani zote nitakuwa nazimaliza mimi ofisini, usijali, wewe nikubalie tu ombi langu.
Yaani light ungekuwa kwamba kweli unanipenda, hata hiyo suspension nahisi yani ungeikatisha. Yaani mpaka nimepewa suspension, yaani ningekuona kidogo unanipenda, hata hiyo suspension yenyewe nisingepata. Kidogo ningejua kabisa mwalimu ananipenda. Ila
Sasa kitu ambacho hujakifahamu ile siku ambao wanaongea kuhusu suspension, mimi ni kwa mwalimu mgeni, ndio maana kuelekeza hivyo, lakini leo hii ukinikubalia, na mimi ni kila kitu chako, yani kinachokuhusu mimi nitakuwa nakimaliza pale ofisini.
sikiza nikwambie mwalimu, yaani hicho ambacho wewe unakitaka hakiwezi kuwezekana na kitawezekana milele. Sasa tu labda nikwambie kiufupi, achana na mimi na acha kunifuatilia.
Yaani kumbe ule mpumbavu kanikataa kisa ule mjinga wake. Sasa hii haitakuwa kwa mmoja, bali kwa wote wale. Lazima wafukuzwe shule.